Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Leo ni siku ya Jumapili na mimi nilikuwa pastor katika hii bunge. Na ambao wanajua historia yangu, Spika Majuna atakwambia, Samu atakwambia, mubeba katiba yule atakwambia, Paul Chrome, pia ndugu yangu hapa ambaye ni president wa bunge la mwananchi Jacaranda, Elisha Orua, I salute, atakwambia. Pia ndugu yangu Randere atakwambia, na mwenye ametoka hapa ambaye anataka ubunge hapa, ndugu yangu kutoka nyumbani atakwambia. Mimi ndio nilianza hii maneno ya media. Although watu wengi walikuwa wanafukuza watu wa media, lakini tukakazana tukang'ang'ana. Na nilianza na Mtembe TV. Tukaanza kusukuma hii kitu. Watu wakasema oh, nitauliwa, oh, sijui nitafanywa nini. Leo nimetengenezea watu platform wanakula unga. Na mimi nikianza hii kitu nilianza na kuweka picha ya Raila Odinga kwa shingo nikiuza manifesto yake, ambaye Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Nilisema ya kwamba Joy, Joy, nilisema ya kwamba kwa sababu baba alikuwa na polisi mzuri, so nikatembea na picha yake nikiuza manifesto yake. Wengi wakasema mimi ni mwendazimu, but mimi niliwaambia wacha tuone mwendazimu na yule mtu ako normal mwaka mmoja ama miezi 3, tofauti itakuwa. Mimi nilikuja hapa na slippers ya red moja na black. Leo hii kwa nyumba yangu manguo zimejaa, viatu nabadilisha usiku na mchana. So hiyo ni neema ya Mungu ambaye ametaka nifungue njia watu wengine waingie hapo. Na mimi nashukuru Ken. Ken pia akija kwa hii bunge hakukuwa mtu, Saidi ameng'arang'ara, hakuwa anajua kuvaa. Venye mimi nilikuwa sijui kuvaa, pia Ken wakaja alinipata kama anajua kuvaa. Yeye pia hakuwa anajua kuvaa. Na watu wengi wakinomoshwa nao. Mimi ndio nilishika Omosho nao mkono kimbikimbi, tukaenda nao mpaka kwa Raila Odinga. Na ungeniona kwa mkutano na Raila Odinga nikisimama, Omosho ako kando yangu. But inaeleweka kwa siasa ni democracy, kila mtu asupport timu ya wewe kuwa two term, mimi nikuwe one term. Tukutane pale kwa ballot. Ama namna gani? Si lazima tukue na timu mbili. Manchester ikienda kukutana na Arsenal, lazima Arteta afanye kazi. Kama kuna striker analegea atolewe. Na pia kule Manchester mtengeneze striker yenu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Na sisi wa two term pia wao watu wa one term tutengeneze striker wetu. Harambee. Halo. Asante. Unajua, sikia, nyinyi watu wa mainform mtulie, kwa sababu nyinyi mmekula. Mimi nataka kupata response kutoka hapa. Hawa wananchi wale wamekuja hapa, si ndio? Mimi kama mtu wa one term nimekuja kuhudhuria hafla ya ndugu yangu Ken Nywele Sauce, kwa sababu pia yeye ako na agenda na agenda yako sio mbaya. Bunge la Mwananchi linasimamia ukweli, na bunge la mwananchi hapa Jacaranda tuko na demokrasi yetu. Kuna wale wana support gava na kuna wale ambao wako upinzani, na tunaelewana sisi wote. Ndio unaona siku ya leo utaona hapa, nimeona hapa Oria, nimeona hapa Songa Songa, tuko hapa, nimeona hapo Kawale. Tuko hapa kwa sababu ya ku make sure zile vitu mtasema hapa na zenye zinafanyika na zenye tuliahidiwa zinafanywa na zenye zinafanywa zilisema zitafanywa. So mimi I Nuru Maloba Okanga ninaenda pale MCA Kholera Ward from 0 to number 2 Ama to number one. Nikimaanisha hivyo namaanisha nilitoka chini na kupitia kwa mikono ahayati marehemu Raila Amolo Odinga, jina yangu iko juu. Namalizia kwa kusema hivi, nimeona hapa warembo wazuri sana wale wanasapoti gava. Mwingine amesema hapa ati mwanamke lazima aende shoti mbili. Unajua sisi wanaume inategemea ni msichana gani umepata na kupea shoti mbili. So utamu ya shoti ni mwanamke akuwe msafi. Unaweza kuta mwanamke ni mchafu, unaenda nusu shoti, unaenda unalala. So sisi tunajipanga hapo mbele, sisi kama Linda Mwananchi, mkituosha mtakuwa wanaume, kwa sababu tuko imara. Mwisho, Mr. Speaker, nataka nishauri mandugu zangu kutoka Nyanza ya kwamba hii Nairobi bila Mluya, Mjaluo hawezi kuwa MP, na bila Mjaluo Mluya pia hawezi kuwa MP. Hiyo ni ukweli ya mambo. Wewe utafanya mwee na mimi nakwambia ile kitu iko ground. Tushikane Mluya na Mjaluo, tushikane ili tupate sehemu ya Mluya amechukua, ikiongozwa pia Mjaluo apigie Mluya, na sehemu yenye Mjaluo wako Mluya muunge mkono, ndio tupate wabunge wengi katika Nairobi County. Lakini tukienda peke yetu ati tunakuwa na madharau ndogo ndogo. Sisi kama Waluya tutatafuta marafiki wa Kamba, wa Kisii na wa Kikuyu tumwage mahali pamoja. Nyinyi pia Wajaluo mtafute marafiki mumwage. So lazima tuende laini moja, ndio sisi Waluya na Wajaluo tukuwe na benefit hapa Nairobi. Kando ya mrengo ya two term na one term, tunataka tuone mbunge MCA ni Mluya mahali anatetea kiti yake. Mbunge apatikane Mjaluo, kwa sababu Mluya na Mjaluo wamefanya nini? Tuko na numbers. Lakini hii upuzi tukiendelea na hii upuzi ya kudharauliana, hii upuzi, kila umbwa itakula kwa nyumba yake. Asante. Thank you very much.
Asante Nuru.
Hello? Hello? Tafadhali, tafadhali, nataka tupatie the agenda of the day, the platform. We have got the topic of the day. Na kama haufahamu, sherehe ya leo ilikuwa kuzindua vuguvugu la vijana wajue gava. This is the main theme of communication. Hizo siasa zote zingine tutaandaa siku na tukuje na tufanye nini? Lakini leo tukikuja kuja hapa na utueleze miradi ya serikali yenye unaona inafanya nini, tuhamasishe vijana wakati wa siasa inakuja. Asante. We are losing the theme of the day.